Mambo yalivyo. Tuachane sasa na michezo ya shule za upili, tuangazie sasa Olimpiki bwana, tuone mambo yako vipi. Julius Yego ni baadhi tu ya wale wanariadha ama wanaspoti, wana michezo ambao watakuwa wanaiwakilisha Kenya katika makala ya mwaka huu ya michezo ya Olimpiki ambayo imeratibiwa kuandaliwa kule jijini Paris nchini Ufaransa. Yego ambaye ni mrushaji mkuki amesema kwamba mara hii hawaogopi wapinzani wake na pakubwa lengo lake kuu ni kuweza kumaliza katika mabano ya kuweza kunasa medali. Msikize
Thank you. So far, so good. The place is really nice. I enjoy the place. It has everything for training, especially javelin. So, yeah, I think it's the best place before the Olympics. Yeah.
They call you the YouTube man, of course, because you train yourself. That's how you discovered this wonderful play. How is it doing it alone here in Mirama? We've seen you training alone. Are you used to it, or will it affect you in one way or another?
Yes, I'm used to, but then, of course, it's difficult to train a javelin without someone to correct you. And yeah, sometimes it's very difficult, especially when you're going to a big competition like this. But yeah, there is a coach, a French coach who is here. But then, of course, there is a problem with the language. And yeah, I'm trying to see how it goes. We have a translator sometimes, but it's difficult. It's better when you have someone who directly speaks to you. But then, the rest will take care of itself. What God has planned for me, of course, and nobody can deny me. So hopefully all go up, everything goes well, and the results will be good. Yeah.
Julius Yego pale akizungumzia maandalizi yake kwa ajili tu ya michezo ya Olimpiki. Swali la siku nilikuuliza wewe mtazamaji pale nyumbani, eti katika kombe hili ama tuzo hii ya Ballon d'Or bwana, kuna eti wale rankings ambazo zimetolewa tayari, kuna wale wachezaji